Mungu wangu.
Umekutwa na nini?
Ndoto. Ah.
Ndoto?
Ndio.
Yaani ndoto ndio ushtuke hivyo?
Luka. Ndoto mbaya sana nimeota ndugu yangu.
Ni ndoto aina gani?
Luka.
Naam.
Nimeota nazikwa mwenzako, naogopa.
Unazikwa?
Ndio, afu mbaya zaidi. Wanaonizika mimi hata siwajui. Hata pia sijawaona vizuri kwenye macho yangu. Ah. Naogopa mzee.
Oh, haujabahatika kuona hata mmoja sura labda. Ila nishawahi kuambiwa kitu kimoja. Usitilie sana manani ndoto kwa sababu ndoto zingine huwa hazina maana. Kwa hiyo nahisi kuwa kawaida tu, ila umenishtua.
Luka. Wewe unazungumza tu. Na kama ni wewe mpaka muda huu ushakimbia. Ndoto mbaya ndugu yangu. Mimi nazikwa mwenzio unasema kwamba ndoto kawaida tu hiyo.
Ah. Yaani unanishtua usingizini, najua labda kuna vitu vya maana. Ila masuala ya ndoto.
Ish. Sawa. Chukulia tu mzaa hivyo hivyo. Lakini mimi nipo serious ndugu yangu.
Yeah. Masuala ya ndoto hayo mengine unaweza ukaota labda umepata hela, kwani wanapataga hela kweli? Si huwa ni ndoto? Kwani hujawahi kuota umekuwa tajiri? Jamaa wewe, unaniharibia usingizi wangu kwa mastori ya ndoto.
Sumbua. Sawa. Kwa sasa hivi wewe unachukua poa poa tu, lakini mimi mwenzio nipo serious.
Usogee. Ah, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema, kwa ndo umefika sasa hivi.
Ndo nimefika, nimeitikia wito wako maana simu yako umenipigia. Sasa nikaona sio mbaya nikufikie kwa wakati.
Hivi muda wote ulionikalisha hapa, yani umeniweka hapa, mimi nimekaa hapa nakaa na mamawe majani mengi. Hivi unionea hata huruma?
Da. Kwanza nitangulize labda samani kweli. Maana muda ulionipigia na muda nilio
Alafu unajua wewe, aga ni maneno vya taratibu unaniongelea mimi kwa taratibu, sijui ili unipoze, umeshajua ukiongea taratibu unanituliza.
asina maana hiyo mpenzi wangu. Unajua siku zote mapenzi ukitaka mapenzi yaende vizuri usio na haraka na mtu. Lazima uende naye pole pole. Si unajua nakupenda lakini.
Kwa pole pole hiyo ndio unaona nipeleka mimi. Kwa hiyo hata kuja mimi kunikuta hapa nilipo mpaka uje pole pole. Hauwezi ukajua kama umenikalisha hapa muda mrefu. Au unanichukuliaje? Haya, niambie.
Safi, mambo yanasemaje?
Safi.
Nimefurahi kukuona.
Mimi mwenyewe nilifurahi kukuona, lakini nilikuwa na furaha kukuona. Hicho jambo kimenifurahisha kweli kukuona. Na nilikuwa nishawaza kabla umeamua kuacha kuja, labda umeshapata mwingine huko, maana simu yako naipiga, nimepiga simu yako haipokelewi.
Hiyo nguvu utaitoa wapi? Hiyo nguvu ya kutafuta mwingine, hiyo nguvu. Ushaniteka mtoto wa watu mimi.
Haya, hebu niambie sasa.
Nakusikiliza wito wako ulionitia.
Mimi nina wito mwingine zaidi ya ile jambo langu.
Kuna mambo yameingiliana hapa katikati kidogo yamenipa ugumu.
Sikia, mimi nikikuomba kitu mambo yanaingiliana. Lakini najua kuna watu wako huko ambao wakikuomba kitu mambo hayaingiliani. Yaani unawapa kwa wakati, lakini mimi tu ndo mambo yanaingilianaga.
Sina maana hiyo, sina maana hiyo, lakini hapa katikati mambo hayajaenda. Si unajua sasa hivi hali ni ngumu. Au kwa sababu labda mimi ni mpole kwako ndo maana unapenda labda kunipanda kichwani hivyo. Yaani mbona
Upole, upole. Hapo unazungumzia upole. Hivi ukituma mtu mpole na utaenda na wewe mpole eti mpole? Au unaongeaga upole kwa sababu ukiwa kwangu, ila kwa wengine huko unajua unavyokuaga. Kwa sababu unajua unakuja kwangu, unajua hauna cha kunipa.
nimekwambia sina mwingine zaidi yako.
Kwa hiyo inabidi utumie upole wako ili uendelee kunifanya mimi niwe karibu yako, niwe karibu yako. Hivi zingine nashindwa kwenda kwa wengine mimi.
Aya basi, kama kuna kosa nimekosea basi naomba unisamee basi. Naomba unisamee.
Haya, hela nitaipata lini?
Naomba nikuahidi basi. Naomba unipe siku hizo. Siku 3 nilifanyie kazi hilo.
Uhakika.
Kuhusu hilo nitakuhakikishia ni uhakika.
Uhakika. Sitaki tena kuchezeana hapa. Tunazungushana, tunazungushana. Yaani nataka kitu chenye uhakika kabisa. Sio nije hapa uanze tena story yeye ikaenda hivi ikarudi ikarudi, sitaki.
Naomba nikuahidi. Unipe siku hizo siku 3. Nitakuwa nimekutimizia kila kitu, jambo lako lote.
Una uhakika?
Na uhakika na hilo.
Sitaki tena mzaa. Una uhakika?
Naomba kuhakikishia nije nikutafute mimi.
Wewe mwenyewe utanitafuta mimi.
Ndio.
Sitaki tena kupiga simu zangu haupokei.
Nakuhakikishia kabisa.
Kabisa. Hapo nimeipenda hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba nitaipata.
Utaipata, kuwa na amani kabisa.
Mimi yani najitahidi kukuamini sana, lakini wewe unanivunja uaminifu.
Si unajua kwako sigoki mama.
Ah? Basi.
Unajua nakupenda.
Asante.
Oh, ndugu yangu. Mambo vipi?
Sawa.
Kama kaa?
Kawaida kabisa.
Zamida lakini.
Kama unavyoniona nimekaa tu hapa sina la maana.
Nabe.
Sasa nakwambia mimi nina njaa. Haya, nipe chakula.
Unanichekea? Sasa masuala ya njaa unaniambia mimi. Kwani wewe huko ndani hujafanya chochote huko?
Yaani kama hujui basi kwamba tumepanga kitu gani? Haya, nipe habari vipi? Mbona upo katika hali hiyo? Maana sikuelewi. Nimezoea ukija hapa nyumbani ni kelele mwanzo mwisho. Haya. What happened? Sema wa watu. Ha?
Kwa hiyo ukishajua nitakusaidia nini ili unataka kunijua hivi?
Bubu limeniisha.
Huko ndani hamna masuala ya mankuli mankuli labda.
Ndio shilingi ngapi? Umeondoka hapa. Unaweza mimi kukupika wewe. Kwa hiyo mbona umechelewa? Nikachukua buku. Enda sent.
Umekula?
Shafinya, niko fresh. Sina mambo na sina wazo.
Haya basi, tuachane na hayo. Unajua ndugu yangu, na swala moja ambalo linanizunguka kichwani na ndio maana nikaona mtu wa muhimu kumshirikisha ni wewe, kwa sababu sasa hivi hatuna wazazi.
Luka. Yaani unaposema hivyo unakosea. Kumbuka kulia tu kwamba chako ni cha kwangu, changu ni cha kwako. Sasa una wasiwasi gani? Kuwa huru. Una shida nieleze, na shida nakueleza. Ndio maana sisi shida zetu haziishi kila tunapokaa mimi na wewe. Haya, niambie sasa.
Ila ni swala kidogo nyeti, ndio maana kidogo inanichukua utata kidogo kukueleza.
Jamani, hapa tuko wawili.
Ndio.
Funguka, huenda tukapata mwafaka wa hili jambo. Kuna shida gani sasa? Ha?
Swala lenyewe ni hivi. Nimekaa nimefikiria kuhusu ule urithi tulioachiwa na wazazi wetu. Hivi unaonaje tukitafuta mtu tukamuuzia au tukauza, tukagawana, kila mtu akagawana na tukagawana hela zetu, afu kila mtu akafanya ya kwake?
Wazo zuri. Lakini kama unavyofahamu tuko watatu. Kuna Madaraka, kuna Luka, kuna Masafi. Kwa hiyo hili swala mimi pia nilikuwa nalifikiria sana. Na kumbe mawazo yetu yanalingana sasa. Kwa hiyo mimi nahisi kwa kweli imefika hapa. Limeisha.
Mambo mai.
Poa tu, mambo vipi?
Safi za siku.
Njema kabisa.
Una uzima lakini.
Uzima wa kutosha, nimekumisi tu wewe.
Mimi pia nimekumisi maana mimi nimekupigia sana simu, nimekutafuta sana lakini hupatikani.
Sema simu sasa hivi mazingira ya umeme si unajua sasa hivi ilivyo.
Shida sio umeme, shida una mambo yako. Toka umepata matatizo, wazazi wamepotea, basi hata kunitafuta imekuwa shida. Shida nini?
Hapana, sio hayo. Sema kuna mambo mengi nakutafutia wewe. Si unajua mimi nakutafuta lakini kwa ajili yako.
Hapana, mpenzi wewe unanidanganya, una mambo mengi. Mimi sipendi bana, sipendi.
Hapana. Mimi nakujali ujue wewe. Mimi nakujali sana.
Unanijali vipi mai? Vipi mimi sipendi.
Yaani mambo yote ninayofanya nafanya kwa ajili yako na ndio maana nateseka huko nakimbia. Hiyo yote nakutafutia wewe.
Lakini kumbuka kuna vitu navifahamu kuhusu wewe, tena vya muhimu.
Hivyo vitu huwa naachana navyo. Tunapokuwa tunaongea mimi na wewe, hayo mambo sio ya kuongea. Ujue tulikuwa pamoja na wewe lakini sio mambo ya kuzungumzia. Inatakiwa tuzungumzie lengo na maisha yetu, jinsi namna ya kuyaendesha, sio mambo hayo.
Sawa mai, lakini sasa shida unanitenga, mimi sipendi jamani.
Hapana bana, ujue nimekumisi siku nyingi. Kwanza leo inabidi twende magetoni.
Aka, yani mimi nikutafuta ndio sema umenimisi. Aka sitaki, kwanza niache.
Hamna bana maji.
Ah, umeshaanza mambo yako, mimi sitaki.
Hamna bana maji. Sikiza nikwambie. Unajua kuna zawadi nimekuandalia nyumbani.
Zawadi.
Eh?
Oh my. Napenda zawadi hivyo jamani. Zawadi.
Eh?
Haki ya Mungu.
Zawadi tamu tamu.
Ah, twende basi, twende haraka haraka sawa. Ah, bye.
Maana nikaamua nianzie kwako. Maana najua wewe akili yako na akili yangu. Mama akuchiti kwa baba, maana akili zetu ziko hivi.
Nasema wewe sasa na sasa na wewe.
Wasiwasi gani tena?
Basi tuache nayo. Sasa sawa, nimekuelewa kwa swala. Kwa hapa cha msingi ni kumpigia nani? Masaka. Kweli hata mimi nilikaa nikafikiria. Tuna ulisi kule wa shamba. Tuna nyumba. Alafu tunaishi maisha haya.
Hadi sasa hivi sijala. Bora wewe hata umepata buku umeenda kula. Mimi ndo kwanza na sijui nitaanzaje.
Sema kama jamaa atakubali. Yule bro mimi namjua vizuri. Mimi namfahamu jinsi alivyo. Sema tusiwaze. Kivyovyote vile tumpigie simu hata sasa hivi. Tumpigie simu. Tumwambie aje tuzungumze. Maana hata mimi naweza nikafa kesho. Haya, polisi napata wapi sasa?
Sasa kwani wewe ulijua mzee anakufa?
Tugawane, kila mtu aishi maisha yake. Kama pango ya Mungu tusiongelee sasa hivi, bwana, usikumbushe machungu.
Haya basi. Nikupe hiyo kazi mtafute. Maana nikimtafuta mimi ananijuaga ni kielele. Ni bora wewe anaweza kukuelewa. Maana unajua sisi tunajuana akili zetu na ndio maana nikaanzia kwako, unajua akili yako ni kama ya kwangu.
Lazima kweli siku sasa hii mistari mistari lazima sikuelewe.
Sasa hiyo mistari inahusiana na wewe.
Yaani wenzao wanakuambia akili nywele yako umechimba katikati hapa. Sasa maana gani?
Wasikia? Kama una stories zingine za kunipa nipe. Lakini hayo masuala mengine ya kuniambia sijui mistari inahusiana na.
Sina kienga. Sikia.
Acha masuala ya ajabu, wewe fanya ya kwako basi, mistari inahusiana na wewe. Alafu mbona ndani pako ovyo ovyo humu?
Kwa hiyo mimi nifanyeje?
Acha mtoto tu unafanya usafi basi.
Sasa kwa mimi mkeo.
Wasikia au masuala ya mkeo utajua wewe, tuko humu wawili. Yaani siposafisha ndani usafishi kweli?
Yaani wewe na mashaka na wewe, wewe sio ndugu yangu. Sikia. Mimi Madaraka sikubali. Haiwezekani, sababu ni haki yetu wote hii. Sasa hiyoje akatae?
Ni ya wazazi wetu.
Sasa sikia. Mimi na wewe ni kitu hichi
Kimoja akili hiyo.
moja. Kwa hiyo amekataa. Ataki, astaki. Tutauza kiwanja, tutauza na nyumba. Tunagawana majukumu mimi na wewe. Mimi namtafuta mnunuzi. Alafu wewe mtafutie mganga. Utanikumbuka baadaye.
Karibuni, karibuni.
Ah, tumeshafika.
Mazingira yenyewe ndo haya. Kule shamba umeshaliona.
Sawa.
Sidhani kama nahisi kama umelizia. Na nyumba yenyewe tuliyokuambia ndo hii. Au unasemaje?
Mimi nahisi mpaka sasa hivi mimi mwenyewe napenda kabisa, naona mazingira. Nyumba ndio hii hapa niliyokuambia, na nyingine hiyo hapo ambayo haijaisha hii. Kwa hiyo kuanzia kule na mwisho na mpaka ni huu. Sawa. Kwa hiyo bana wewe kuwa huru. Nataka ubomoe. Ni wewe tu utakavyoona tu mwenyewe, sisi hatuna pingamizi.
Mabosi lazima wabadili mijengo.
Kwa bana,
Nimepapenda, ni pazuri. Sasa ila kuna tatizo nimeliona. Tunaiacha gari mbali, tunakuja kwa mguu. Barabara iko wapi ya kufika?
Bosi wangu mimi labda nikujibu hilo swali. Hivi viwanja vimeshapimwa kabisa na diwani wetu sisi. Ili barabara tumeona kama vile kuna matungo matungo pembeni yale. Ukarabati chapu kidogo. Kwa kuhusu hilo kwa na amani kabisa, ndani ya miezi miwili barabara kabisa inapitika na gari. Hata ukitaka uje na seni fresh tu.
yaani wewe kuwa huru.
Sawa, nashukuru sana.
Msipite hakuna shaka.
Kuwa na amani. Una shida yoyote?
Sina shida. Basi sawa.
Karibu sana.
Tuwatoe.
Sawa.
Nashukuru sana bana. Wewe nimekubali bana.